Swali langu ni viongozi wa serikali mnaopongeza mafanikio ya wahubiri matapeli, mna mgao wenu hapo au kweli hamjui kuwa ni matapeli? Viongozi wa serikali mnaopongeza mafanikio ya wahubiri matapeli, mna mgao wenu hapo au kweli hamjui kuwa vijana hao ni matapeli? Nasema haya kwa sababu mimi nimewahi kupitiwa. Nimewahi kupitiwa na namna hizi za utapeli kwa namna tatu tofauti. Moja, mimi ni moja ya watu niliyetapeliwa, kuambiwa toa mali zako utabarikiwa, utapata nyingi. Sikupata. Na kisheria naamini hilo ni kosa, ni sawa na kumuuzia mtu bidhaa, kujipatia mali kwa udanganyifu au kwa utapeli, kwa sababu unapomwambia mtu atoe fedha na kwamba atapata zingine, sidhani kama kuna uhuru wa imani ama imani, utapeli na dhuluma kwa njia ya kiimani yenyewe si kosa kisheria. Ila ninachojua mnafumba macho kwa sababu ya mifano miwili hii ambayo nitawekea hapa, mifano miwili mitatu na maelezo ambayo nitaeleza hapa. Nafumbia macho kwa sababu fulani fulani hivi. Ila ninachojua sheria ni msumeno. Sheria inataka ujipatie mali kwa uhalali. Mimi ni moja kati ya watu ambao niliwahi kufilisiwa na toa ubarikiwe, toa upate nyingi. Sasa mbili, kijana wangu ambaye simtaji jina lake, lakini aliwahi kujiliwa na mkubwa mmoja, akaambiwa kwa bidii ulio nayo wewe, kwa bidii ulio nayo wewe, nenda Nigeria au popote utakapopata akili au nguvu ya kutapeli watu kwa njia ya kanisa, mimi nitakuwezesha pesa, alafu pia ikitokea kuna hatua zozote za kisheria utachukuliwa, nitakulinda. Kijana wangu ninaye hapa kanisani na huyo mtu anamjua, anamkumbuka. Mimi niliwahi fatwa na mfanyabiashara mmoja, akasema hakuna asiyejua wewe ni mhubiri wa kweli, lakini bila shaka umefahamu wanadamu wa sasa hawezi wakaamini katika haki. Fanya hivi, mimi nakudhamini, nitakupa fedha. Tafuta mhubiri muongo, mjanja mjanja, tapeli, aje akukusanyie watu kitapeli na kijanja, kwa sababu tunajua, tunafahamu wewe tukikwambia uanze ujanja, uanze kukusanya watu kitapeli, wewe hauwezi. Kwa hiyo tafuta mhubiri ambaye kwa namna moja ama nyingine atakusanya watu kitapeli, ndipo wewe utakusanya mapato. Baada ya mapato hayo, mhubiri huyo mimi nitamgharamikia gharama zote za ukusanyaji watu hao kitapeli, nitazigharamikia. Baada ya hapo utaniangalia nini utakapokusanya makusanyo, nini kitakachofuata utaangalia sasa pale mbele. Nafahamu kabisa wanasiasa mnaamini palipo na wengi mnajua pana mengi au pana vingi vyenu. Mnasema mnaunga mkono kila mhubiri aliyekusanya watu wengi kwa sababu mnajua pana kula zenu nyingi. Inanipa shida kuwapa Tafsiri halisi ya ninyi ni viumbe wa aina gani? Kwa sababu naona ni watu fulani makatili sana. Waangalieni wamama wanavyohangaika na vikoba. Angalieni ndoa zinavyovunjika kwa sababu ya mali kutolewa makanisani. Angalieni watu wanavyozurura mabarabarani humo, wamejaa madeni kila kona kwa sababu ya mali wanavyodanganywa makanisa. Unajua makanisa kwa sasa ndio mlango mkubwa wa kufilisi watu, makanisa hususan ya vijana wanaoitwa manabii na mitume. Sasa hoja yangu ya msingi ipo, vijana, viongozi wa serikali mnaopongeza mafanikio ya wahubiri matapeli, mna mgao wenu hapo au kweli hamjui kuwa ni matapeli? Viongozi wa serikali ambao mkiwa mnafahamu kabisa, naamini hahitaji useme si hauko rohoni, hahitaji kuwa rohoni, mnafahamu dhahiri wanachofanya ni kujipatia mali kwa udanganyifu. Wanajipatia mali kwa kutoa ahadi hewa, kwa sababu imani ambayo naamini katiba imeruhusu kila mtu aabudu kwa namna anavyoona vema, ni ile imani anayoomba msaada wa nguvu na Mungu anayemjua yeye, wala sio imani inayomwambia chukua jiwe hili ni dhahabu. Kwa sababu kuna vijana matapeli ambao walikuwa wanazunguka, sasa hivi nadhani wamegundulika, walikuwa wanazunguka kwamba kuna ajali imefanyika, kuna mzungu kaanguka, gari ilianguka, kwa hiyo tumeokota dhahabu, hatujui kwa kuuzia, basi tunaomba tu walau tukupe wewe, utupe tu hela kidogo, utajuaga kuuza. Wanakuwa na kitu ambacho kinaonekana ni kama dhahabu, baadaye basi sasa hebu chukua, tukuachie hii dhahabu, twende tukaulize pale soko, tunaomba tupe simu yako basi na hela zako, ili ikiwezekana na sisi walau tuwe na dhamana, tukuachie hii dhahabu, tuingie humu ndani tuulize. Na kumbe humu ndani kuna mlango wa nyuma, ni baa kuna mlango wa nyuma, ni guest kuna mlango wa nyuma. Kwa hiyo wewe unawapa pesa kidogo ulionayo na kasimu uliko nako, wakiingia ndani wanatokea nyuma, wewe umebaki na kijiwe au betri ya gari au karatasi la sigara lilozungushiwa kitu chochote kizungushiwa karatasi la sigara kimekaa kinameremeta, ama jiwe la namna yoyote ama gorori ya namna yoyote. Huko ni kujipatia mali kwa udanganyifu. Ni sawa na hawa wanaosema chukua mafuta haya, chukua chumvi hii, kazungushie sui kitandani, sui dukani, sui wapi, wewe lete hela utapata mali fulani. Unajua waganga wa kienyeji wanafanya hayo, lakini kwa kificho wanafanya hayo. Ni wizi, ni wezi ndio, ni matapeli ndio, lakini kwa kificho. Ila hawa wanaiba, TV zinarusha kuonyesha mtu ni biashara. Huyu mtu kuna faida anatakiwa au anapata. Kweli mnajua wakina mama watu barabarani humo kweli wanapata mali hizo wanazoambiwa? Kuna kijana na zunguka zunguka humo tapeli ambaye ndo nimeona juzi hapa, naitwa viongozi mupo mnasherehekea, anafungua jumba lake la kifahari, anafungua hoteli yake, anazindua ndege zake, amenunua magari ya kifahari. Viongozi mmewaona katika maeneo kadha wa kadha ya vijana hawa wahuni. Kweli mnakuwa hamjui wameumiza wanawake wengi na watu wamejaa madeni kila kona. Hawa vijana wanakuta wanazunguka wanasema kwamba nimeomba miamara imeingia, miamara ya pesa.
Nimeomba mliokuwa mnadaiwa sasa wanaowadai watapigwa upofu, watakufa, watasahau. Nimeomba mtu kanunua gari Land Cruiser kwa 900,000. TRA wanaokusanya mapato kweli kabisa walikubali kuchukua kodi ya Land Cruiser 900,000. Land Cruiser imeuzwa 900,000. Afadhali angesema nimeomba maombi, mtu kapata kajitolea kumpa gari, anasema amenunua. Kweli imefuatiliwa, hayo yanafuatiliwa. Wanaosema miamala imeingia, ametumiwa na dada zake na mama yake na ndugu zake waliomsahau, imeingia miamala, zinafuatiliwa kweli. Amepewa mafuta, duka limeongezeka, ameolewa, kaoa, kazaa mtoto wa kike, wa kiume, vinafuatiliwa kweli. Ni kweli ziko njia tatu ambayo mojawapo yaweza kusababisha miujiza hiyo, njia tatu nne. Ikitumika ya kishirikina na kichawi, hiyo sio shida, lakini kipande kikubwa, mnajua hawa vijana wanachezesha ni guruguru, wanachezesha ni upatu, na kwenda kushiriki na kupongeza mafanikio yake. Anajenga nchi, anaunga mkono jitihada za serikali. Jitihada za serikali ni utapeli, eh? Ni dhuluma, eh? Ni kujipatia mali kwa udanganyifu. Nisome maandiko kadhaa hapa. Soma maandiko kadhaa katika Yohana. Soma maandiko kadhaa. Mhubiri ni nani? Mhubiri uwaje? Biblia katika Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mwivi aji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hapati utajiri kupitia kondoo. Hawa wanaojenga hii mihoteli, mijumba ya kifahari, wananunua magari ya kifahari, waumini wao wanalala kwenye nyumba hizo, wanakaa kwenye magari hayo, kwamba tufanye sasa, wamejenga ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa ajili ya maendeleo ya waliopo hapo kanisani. Unakuta hata muumini kukanyaga kwenye hiyo hoteli, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo gari haigusi. Nilipata habari ya kwamba kuna lihubiri fulani lenyewe lilionekana ni la haki, lakini limejenga kasiri fulani kwa mali za waumini, kiasi hata waumini hawaruhusiwi kukanyaga kwenye hiyo kasiri. Lihubiri fulani tapenya, danganya danganya watu, uzeni mlivyo navyo mtapata mbinguni. Lenyewe linajenga hapa. Usipotoa, msipohusika kutoa, mimi mkifa siji, mkipata matatizo siji, ila toeni mtapata mbinguni. Lenyewe linapata, linakuwa na mali hapa. Nilisikia lihubiri mmoja lichangisha watu karibu milioni mia ngapi, si bilioni mia ngapi, likawa linaenda mahali lenyewe likapanda ndege. Waumini, tafuteni nauli kama mnataka kwenda huko, tafuteni nauli zingine. Na ninachosema viongozi wa serikali mashiriki ukatili, wanaunga mkono jitihada za serikali. Jitihada za serikali ni kutapeli watu. Hebu angalieni watu walivyo na madeni humo. Ulizeni ni watu gani, watawaambia ni walokole. Ulizeni anasali dini gani. Hebu pitieni mote kwa watu wote wanaokopesha madukani, Pitieni kwenye SACCOS, pitieni kwenye mabenki, angalieni watu ambao madeni hawalipi, sababu walokole hawalipi. Nasemaga afadhali ukopeshe Muislamu, ukopeshe mlevi, atakulipa. Walokole ukienda kudai anasema uwe na amani tu mpendwa, na mimi najua kwamba nadaiwa. Walokole hawalipi kwa sababu kila leo anaahidiwa, chukua chumvi leo, chukua mafuta, chukua chumvi, chukua jiwe hili, chukua pipi hizi, chukua kitambaa hiki, chukua maji haya. Kila siku anapewa matumaini mpaka maskini wa Mungu anakuja kufa akiwa maskini, anakuja kuacha kuabudu, anaanza kulewa, anaanza kuwa kibaka, na yeye anaamua kuanza kuwa mhubiri kibaka. Kweli viongozi wa serikali hamjui? Mimi nasema tufuatilie nani anayekuwa tajiri. Ni mhubiri anakuwa watoe wafilisike, mhubiri atajirike, au kweli watoe wabarikiwe? Kweli shuhuda za wahuni wachache wanaopangana wale ni za kweli zile. Idadi kubwa kati ya walio na mafanikio kwenye makanisa, idadi ya walio na mafanikio ni kubwa au ni ya wajanja wachache? Aidha huyu anadanga kivyake huko anapata zake, au ni mwenye juhudi tu na bidii kwenye shughuli na kazi hapa na pale, na ni makini. Hata ukienda pale utakuta kama anatoatoa na yeye ana hesabu zake tu, sio anatoa ili abarikiwe. Ana miradi yake, ana bidii yake, ana shughuli zake, na anatoa pale. Kuna mama mchungaji anamuinda, kuna binti kama mchungaji anakawinda, kuna mwalimu wa kwaya anamuinda, kuna mwenyekiti na katibu wa mama anamuinda, na ndo hata ataziachilia achilia hao sawa, hao sawa. Na baadaye atasema hapana, magari yamevuka bandarini kwa namna ya ajabu sana nilipotoa hela hapa. Maduka yangu nimekuta yameongezeka kwa namna ya ajabu sana huyo. Lakini swali la msingi ni hili: hawa vijana wanaouza mafuta, maji ya upako ili watu wapate utajiri, wapate wachumba, wapate magari, wapate nini, ndio waliowatabiria wa Japani, ndio waliowauzia maji, mafuta wa Japani, wa China, wa Korea, wazungu na watu kadha wa kadha, kwa sababu kipande kikubwa cha waumini wao ni masikini wa kutupwa, kwa sababu mali haipatikani kwa njia hizi. Mali inapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa makini kwa matumizi. Hoja yangu na title yangu ni viongozi wa serikali, mna mgao katika utapeli wa wahubiri wanaotapeli watu, kuambia watoe wabarikiwe, wanunue maji, wanunue mafuta, sijui wamepata hela za miamala zimeingia, si waliokuwa na wadai wamesahau. Kapitieni wanaokopesha, kapitieni taasisi zinazokopesha, alafu kaangalieni wote ambao wasumbufu kulipa, wanashindwa kulipa. Ulizeni makanisa wanayosali, ulizeni wanakopita pita kwenda kuombewa. Lazima watawaambia nilienda kununua maji kule, nilienda kununua mafuta kule, wakaniambia deni litasahaulika. Ni ndo wasumbufu wa kulipa. Hivi sheria na kuongoza, kwa nini tusiongoze manually? Yaani ni akili tu za kawaida ziwe zinasema baya ni baya, jema ni jema, dhambi ni dhambi, wizi ni wizi. Kwa nini tunavipeleka rohoni? Lakini Mbarikiwa akifanya jema tu inasomwa sheria sasa, ambayo inasema kwa mujibu wa sheria. Huyo ndo mnahangaika naye mahakamani, ndo mnahangaika naye kumfungia, mnahangaika naye hamwezi kumsajili, mnahangaika naye huyo na haya ambayo mmefanya. Kuna waliofanya akidhani ndo njia ya kukumbukwa na kupandishwa vyeo, kupata udasi, kupata ukuu wa wilaya, kupata ukuu wa mkoa, kupata wamefanya fanya vya kufanya. Nahangaika na Mbarikiwa, mbona najaribu kuwafanya muje muwe na thamani, muje muwe na heshima, na wakumbusha vitu, sio ubinadamu kinachoendelea duniani. Ni vitu hivi vilitokana nini?
Niambie, vitu hivi vilitokana na mambo matatu. Moja, wapo waliotumwa na wazungu kufanya haya. Wazungu ndio ambao wameleta hizo propaganda za kwamba, niliwahi kukemea siku moja, wazungu wanasema sherehe ya miujiza, miujiza, maajabu, kupata hela kimaajabu, kubalika, kupata kibali kimaajabu, kupata maendeleo kimaajabu. Nikaambia wazungu kutuhubiria miujiza ni makusudi maovu, ni makusudi maovu. Kwao kule wanapata kimiujiza, wanafanya kazi kwa bidii, wanatumia kwa umakini, ndo maendeleo walionayo. Wanakuja Afrika huku, sherehe ya miujiza, sherehe ya miujiza. Nasema Mungu, wanatumwa huku watulaze akili, tusiamini katika vitu vya kanuni, tuamini katika vitu vya maajabu na miujiza. Hoja yangu iko hapa. Viongozi wa serikali mnaoshiriki, mnaopongeza mafanikio ya wahubiri matapeli, mna mgao wenu hapo au kweli hamjui kuwa ni matapeli? Na humo ndo mnaozurura zurura, mnaalikwa si wageni rasmi, mnaalikwa sijui kwenye uzinduzi, kwenye ufunguzi, na kwenda humo mnatabiri, mnasema Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Mwaminishe watu wale walioko pale, waendelee kupigwa, waendelee kuchezewa. Ni kama ya Loliondo, mukawa vimbele mbele. Hii kweli ni dawa, na waziri mkuu amekunywa, na waziri huyu kanywa. Dili tu, vitu ambavyo mimi nayafanyika hayo mnayotaka kuyafanya, ila nawaambia hukumu ya Mungu iko. Mungu yuko mkubwa na msemaji wa mwisho wa wanadamu, sio Umoja wa Mataifa, sio akina Biden, sio wazungu, sio Uingereza, sio Ufaransa, sio Israel. Yuko Mungu juu, yuko Mungu juu, atakuja kuhukumu. Mfanyeni mbarikiwe hicho mnataka kufanya, lakini waokoeni watu mikononi mwa matapeli hawa. Ni kweli ni Afrika nzima, sio Tanzania tu, ni kweli na Ulaya makanisa yako, lakini ukiangalia sehemu kubwa ya wanaosali ni propaganda tu, majiniasi wote, watu wote ambao akili ziko nomo na hawataki kupoteza muda kwa vitu vya kipumbavu. Ndio maana wazungu wengi hawasali, kwa sababu vinavyotajwa kwamba Mungu amenibariki, Mchina, Mjapani, mtu genius anavitengeneza kwa mikono, anafanya biashara kwa nguvu, anakuwa makini kwa matumizi. Hii inatokana, wapo waliotumwa na wazungu, na kwa sababu wazungu ndo mabosi wenu, walikwambia tu huyo usimguse. Sasa msipomgusa, si nyamazeni, msimunge mkono, msimpongeze. Mbili, wapo wanaoiga ulaji wa wengine na kuona hawachukulii hatua yoyote. Wapo wanaoanza kufanya kwamba sasa mimi nitamchukulia hatua gani, mbona na yule nitapeli? Na mnakwenda kwenye uzinduzi, mnakwenda na kanisani kwake, mnasema Mungu yupo. Tatu, wapo wanaotumia uchawi na mapepo, ingawa ni wachache sana kwa sasa. Wengi waishajua uchawi wa nini, mapepo ya nini, kusukuma sukuma watu tu, kupangana tu na watu, mtaanguka. We utakaa pale, we pale, we pale, we pale, utaanguka. Sema hawa kama wana nguvu ya kutoa mapepo, wanapoingia mabungeni, kwa nini wabunge hawaanguki? Wanapoingia Ikulu, kwa nini hawaanguki? Wanapopita mabarabarani, utakuta anapoingia tu kanisani watu ti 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 ti. Huyu huyu mtu kwa nini akipita sokoni watu hawaanguki? Nakuta pale wanaanguka, pale wanaanguka, pale wanaanguka na kujipiga piga kweli kweli. Mtu anasema 20,000, 100,000 ya kujipiga tu hapa tunakuchafuka, ina kazi gani? Kama yanatolewa ni mapepo. Sio wahubiri hawa mnaowaita mabungeni na Ikulu na wanapokuwepo watawala. Akifika pale silikuwa waanguke, kwa sababu mapepo yanakaa kwa watu gani? Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema mtu anayetenda dhambi, mzinzi, mlevi, mwizi, mla rushwa, ndiye ambaye mapepo Yanamkaa. Kwa nini hayaanguki? Na hata nyinyi mnajua ni fix. Hoja yangu ipo, wahubiri, viongozi wa serikali, mnaopongeza mafanikio ya wahubiri matapeli, mna mgao wenu hapo au kweli hamjui kuwa ni matapeli? Hamjui, hamjui kwamba ni matapeli. Hamuoni hali za waumini, hata wasio waumini. Kipande kubwa mnaowaona barabarani wanaoenda Mr. Right, tunasikia nilienda kuchukua mafuta hii nitoe gundu, niliambiwa nina matatizo. Ukaenda baada ya hapo ukaenda ndio ukaenda kujiuza. Yaani kipande kikubwa waliomo barabarani wameshapita, wenye madeni kila wameshapita kwa wauza mafuta na wauza maji, wamepigwa, wamebaki sasa wako barabarani, hawana mwelekeo. Hata waliopo kanisani pale utaenda kujua tajiri ni mhubiri tu. Hawa wengine walio matajiri wanajiongeza huko kwingine, na wenyewe aidha wana mitego yao pale. Mimi huwa nasema Biblia imeandika tunatoa baada ya kubarikiwa, hatutoi ili tubarikiwe. Nikusomee, nawaambia kwa sababu mnaapa kwa Biblia, wengi mnaapa kwa Biblia, mnaapa kwa Biblia. Biblia hatutoi ili tubarikiwe. Biblia tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa. Katika vingi Mungu unavyotupa tunakutolea vichache. Nitakapokupa nguvu za utajiri usinisahau. Kutoka 25:2, kanitwalieni sadaka kwa mtu atakayetoa kwa moyo wa kupenda, baada ya mimi Mungu kuwatajirisha, kuwabariki. Hii toa ubarikiwe, hii toa ubarikiwe. Wanasoma imeandikwa, nijaribuni kwa njia hii nipate muone. Kwanza wanaoagizwa pale, ukisoma tangu mwanzo, ni wachungaji wenyewe. Mbili, nijaribuni baada ya mimi kuwabariki. Nyakati wa kwanza 19:29, Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 14, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Sehemu ya vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Viongozi wa serikali, some tu maandiko kadha wa kadha mkajiburudishe nayo, ila muna mgao. Najua mna shida na kula, mnafanya urafiki na watu hao kwa ajili ya kula, ila ni kura za kishetani, kura za kishetani. Nashiriki ukatili wa kuumiza watu, naumiza Waafrika wenzenu, watu wa Mungu, tunaumia Waafrika. Ingiweni na huruma, niye mnazo fedha, lakini hawa watu ni walala hoi hawa wanaochezewa, wanaochukuliwa hizo 5,000 5,000, 20,000 20, 100,000, sijui kumwona mhubiri, sijui kuuza, kununua mafuta, sijui kununua chumvi, sijui kununua nini. Hawa ni walala hoi hawa, hawa ni wauza mboga mboga hawa, hawa ni machinga hawa, hawa wana mikopo kwenye mabenki hawa, hawa wana hata maduka yanafilisika hawa. Biblia inasema katika Yeremia 6 mstari wa 13, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii na hata kuhani kila mmoja hutenda mambo kwa udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Isaya 57 mstari wa mwisho anasema hapana amani kwa waovu, asema Bwana. Lakini angalieni watu hao wanavyowatakia watu mema, wanavyowaambia watabarikiwa, watafanikiwa, watapata hiki, watatajirika, wanunue tu mafuta, wachukue tu maji, watue tu kitambaa, walete tu nywele, walete tu kucha, wale. My God Lord, watoe sadaka ya kutakasa mwaka, ya kubariki mwaka, Mwezi wa kwanza mgumu. Kaangalie vikaptura vya waumini wao vina matako yako nje, anasema tu baba ana akili, mama ana akili, pesa zote wanatoa kanisani. Baba ana akili, mama ana akili, pesa zote wanatoa kanisani. Matako yako nje, viatu vimeachama mbele, viatu vya kubadilisha rangi tu na dai ndio viatu vya waumini. Viongozi wa serikali, oneni huruma watu. Okay, hamwezi kuingilia imani, nayo hiyo ni imani, ila imani najua ni mtu kuomba Mungu, kutaka Mungu amsaidie. Sio imani, sio mtu kutoa kitu, na kama akitoa kitu kwa kusudi kwamba atapata kitu, asipopata lazima pawe na makubaliano ya kurudisha kile kitu. Isaya Yeremia 5 mstari wa 31, manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Sina la kufanya. Najua mimi ndio yanayonigeuka. Mimi ndio yanayonigeuka. Naanza kuandamwa. Niandameni, fanyeni hayo mnayotaka kuyafanya. Mmeshafanya mlioyafanya, na mengine yaliyosalia yafanyeni. Ila nahisi ninachofanya ndio ubinadamu, ndio ucha Mungu, ndio kuabudu Mungu, ndio haki za binadamu. Wakorinto, soma maandiko tu machache, nataka nisome machache ili walau mwe mnafahamu, kwa sababu mengine najua myafahamu. Korinto wa kwanza sura 4 mstari wa 9, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kuwa takataka za dunia na tamaa na tama ya vitu vyote hata sasa. Huyu ni Paulo. Ona anavyojieleza. Hawana kitu, wako uchi, wanafanya kazi kwa mikono yao, lakini wamesababisha watu kuwa matajiri. Huu ndo uhubiri. Mhubiri anautoa uhai kwa ajili ya kondoo, sio yeye. Huu ukwasi walio nao vijana mabarabarani humu, na viongozi wa serikali mnakwenda kupongeza. Mimi Mbarikiwa, mimi nimejenga nyumba na nyumba Mbeya 2 3, hapa kanisani nyumba nyingine na mahali pengine, na nyumba Dodoma na nyumba Dar es Salaam. Sijapangisha hata moja, na hata ninamoishi mimi ni dhaifu. Mbona vidaka vidaka hivyo, vidaka vidaka hivyo, ni dhaifu. Ukienda kuangalia nje hapaja sakafiwa, lakini nyumba zingine ambazo wanaishi watoto wangu zimesakafiwa, zina ceiling board, zina umeme, zina maji, zina tiles na vitu kadha wa kadha. Nimewapa waumini kweli. Wakati mwingine naweza kusema pengine kwa sababu wanashindwa kuzitunza vizuri, pengine tungepangisha ili fedha ile itusaidie sasa pamoja, sababu nyumba unakuta ni ya fahari kuliko uwezo wao na wa akili wa kuitunza na pengine kuifanya ifanane nao. Kwa hiyo niliwahi kusema naweza nikapangisha, lakini zile fedha zirudi kuwalipia kodi kwenye maeneo kadha wa kadha wanayoishi, kuwasaidia chakula kwa hapa na pale, kuwasaidia mitaji kwa hapa na pale. Wengine wamejenga nyumba zao, wamenunua viwanja vyao wakitokea kwenye nyumba yangu. Ni kweli mimi waumini wamewahi kuhusika kununua gari, kuhusika sehemu ndogo, lakini gari la aina yoyote yale niliyonunua bila wao kuhusika kabisa, yale niliyonunua kwa mimi Kwa wao kuhusika kidogo wanayapanda. Kuna muumini ambaye alimadamu roho yake iko kanisani hapandi. Kuna andiko moja mnalosomewa hapa, wanasomea kwamba kwa maana katika Torati, Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 9, kwa maana katika Torati Musa imeandikwa, usimfungie kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye na nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za madhabahu na kusomea yote, kwa sababu najua nisiposoma wenyewe wataluka, lakini kusomea mpaka ilikoishia. Hamjui wanaofanya kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwa ajili yangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili wa thawabu yangu. Thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Hawa ndio wahubiri walioandika Biblia hii. Unaona, ni kweli unaweza ukapata sehemu, sio ukwasi, sio ukwasi. Unaweza ukala, watu wakaleta sadaka, wakaleta vitu, ukala. Na Biblia katika Kumbukumbu 13 nasema watu wavilete vile vitu, mule pamoja mbele za Bwana, mule pamoja, au mugawane, kila mmoja aende nyumbani, hana mahitaji, asiwepo mwenye mahitaji. Matendo ya Mitume sura ya 3 ya 4, asiwepo mwenye mahitaji. Lakini waumini wa vijana hao wana madeni kila kona. Viongozi wa serikali munaunga mkono utapeli, munaoshiriki, munaoenda kupongeza wahubiri matapeli wanapokuwa wanazindua, wanasherekea, wanafurahia mafanikio yao binafsi, magari yao, mahoteli yao, nyumba zao na vitu. Muna mgawa hapo na nyie mmeshapata pasenti yenu. Haya, maneno yangu hayatoshi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.